Yes, bila shaka moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vimetrend ni kuhusiana na Pacome Zouzoua kuomba kuondoka klabu ya Yanga mara baada ya kubakiza mkataba wa mwaka mmoja. Kimsingi inawezekana, lakini Yanga kama Yanga, na hata kama ungekuwa ni wewe, kwa performance ambayo alionyesha Pacome Zouzoua kwenye msimu uliomalizika, pamoja na kwamba kuna mechi kadhaa hakucheza mwishoni mwishoni mwa msimu huu kutokana na majeraha, lakini inatosha kabisa kusema kwamba moja kati ya nyota wakubwa ambao hawastahili kuachwa kwenye kikosi hicho ni Pacome Zouzoua. Hata kama wanamsajili Chama, bado hawezi kumwondoa Pacome kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu ya ule uwezo wake mkubwa kukidimua kwenye nafasi za ushambuliaji juu, kuanzia namba 8, namba 10, namba 7, namba 11, kote kule anacheza vizuri sana, tena kwa kiwango bora sana. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuja kuonesha udambwi udambwi na mambo mengine mazito kweli kweli kwenye ligi yetu ni pamoja na Pacome Zouzoua. Sidhani kama Yanga pia wanaweza wakafanya maamuzi hayo, hata kama ni kiasi gani cha pesa kitakuja, japokuwa sometimes mpira ni biashara, kwa hiyo wanaweza wakachagua kumuuza badala ya kukaa naye, na pengine kwa sababu pesa inaweza ikawa ni kubwa zaidi, ama yeye mwenyewe akawa kutoka ndani ya moyo wake hataki kubaki. Hilo ndo pengine linaweza likawafanya Yanga wafanye maamuzi ya kumuuza ili wapate pesa wafanye usajili mwingine, lakini mi naamini Pacome Zouzoua hawezi kuondoka hivi hivi Jangwani. Yaani sidhani kama kuna kocha pia ambaye anaweza akapendekeza hilo, pamoja na kwamba pesa zimeingia, lakini Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawastahili kabisa. Na taarifa nyingine ambazo nimejaribu kufuatilia ni kwamba habari hizi hazina ukweli wa asilimia zote, japo naendelea kufuatilia kwa undani zaidi kujua ni kwa namna gani Pacome anahitaji kuondoka na ukweli wa taarifa hizi ukoje.